Wananchi wa Mbangala, naomba na mimi niungane na viongozi wenzangu kwanza kumshukuru Mungu ambaye imempendeza kukutana leo hapa. Lakini pili, leo ni siku ya sherehe, lazima tupongezane. Naomba na mimi nitumie fursa hii kwanza kumpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri ambayo ameifanya na anaendelea kuifanya katika wilaya yetu ya Songwe, hususan kwenye sekta ya elimu. Tumesikia hapa kwamba jengo hili au majengo haya yamegharimu zaidi ya shilingi milioni 583, lakini tayari tumeshaletewa zaidi ya shilingi milioni 450. Jumla tutatumia zaidi ya shilingi bilioni 1 kuimarisha na kuboresha miundombinu katika shule yetu hii ya Abraham Sambila. Tuna wajibu wa kumshukuru na kumpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini pili, naomba nitumie nafasi hii kumshukuru na kumpongeza sana katibu tawala wa mkoa wetu wa Songwe pamoja na mkuu wetu wa mkoa. Ukiona vyaelea jua vimeundwa. Mheshimiwa Mwenyekiti amesema mengi. Ndugu katibu tawala, pokea hizi shukrani zetu za dhati kutoka kwa viongozi na wananchi wa wilaya ya Songwe. Mnatusaidia mambo mengi. Mkurugenzi mtendaji pamoja na timu yako, maafisa elimu wote, mmefanya kazi kubwa, na kubwa kuliko yote ni kusimamia shule zetu zote zaidi ya 70. Watoto wetu wote sasa wanakula chakula shuleni. Hongereni sana. Kuna changamoto kidogo hapo katikati, lakini kwa mujibu wa taarifa niliyoipokea juzi, shule zetu zote za msingi na sekondari wanafunzi wanakula chakula shuleni. Hongereni sana. Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wangu pamoja na kamati ya siasa, meendelea kutuongoza vizuri, meendelea kutulea, meendelea kutushauri. Haya yote yanatokana na uongozi wako mwenyekiti wetu pamoja na kamati ya siasa ya wilaya. Hongereni sana, tunawashukuru sana. Lakini mwisho, mwenyekiti wa halmashauri, Mheshimiwa mwenyekiti, binafsi najifunza mengi kutoka kwako. Umekuwa kiongozi wa mfano. Hata haya mabadiliko makubwa ya ujenzi wa shule hii yametokana na ubunifu wako pamoja na timu yako. Wewe ni kiongozi mnyenyekevu, mwenye upendo, mbunifu. Kuna umuhimu wa kuwaalika wananchi wote kukaa pamoja, kuzungumza pamoja, kula pamoja, kunywa pamoja, kumshukuru Mungu pamoja na Daktari Samia Suluhu Hassan. Mwenyekiti, hongera sana. Tumeweza kudhibiti changamoto ya chakula shuleni. Sasa wazazi tusaidiane kule nyumbani, tuwaandae watoto waje shule. Swala la utoro katika kata ya Mbangala na katika kata zetu nyingine 17 katika wilaya ya Songwe hatuko tayari kuliruhusu tena. Serikali itachukua hatua pale tutakapojiridhisha kwamba mzazi umekuwa sehemu au sababu ya mtoto kuwa mtoro. Pili, shule zetu zote wanatoa chakula. Tusimamie sasa kila mwanafunzi ambaye anasoma shule ya Mbangala pamoja na zile shule nyingine ale chakula kwa usawa na wanafunzi wengine. Lakini la mwisho, tutunze miundombinu ya shule. Tumejengewa shule nzuri zaidi ya bilioni 1. Ni wajibu wetu sisi wanafunzi pamoja na walimu